Mwezi wa sita Mungu ametupa ujumbe kwa makusudi. Yamkini kuna watu walitolewa kwenye viti vyao na kuna watu ambao Mungu ana mpango nao. Tulia hapo hapo, usifanye haraka. Mungu anakusudi na maisha yako. Haleluya. Anajua anachokifanya. Mwaka huu kabla hujaishi, Mungu anakusudi na wewe. Nyosha mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimelipokea. Naomba unipe utulivu wa kulitafakari hili neno. Kuanzia sasa, ikiwa nimewekwa kwenye viti tofauti na wewe uliko nikusudia, naomba unirejeshe. Mungu, kiti changu cha kiroho ninakidai. Najua hapo ndipo kwenye usalama wangu, ndipo kwenye amani yangu, ndipo kwenye nguvu yangu, na ndipo kwenye ushindi wangu, ndipo kwenye maelekezo yangu, na ndipo kwenye dira yangu, ndipo kwenye maono yangu, na ndipo kwenye ndoto yangu. E Mungu, ninakusihi, kama kuna mahali nilipoteza hicho kiti, naomba unirehemu kwa agano nililolifanya siku ya leo, unirudishe upya kwenye hicho kiti. Kumbuka mwana mpotevu ulimrudisha kwenye kiti chake cha kiroho na kimwili, na mimi Baba naomba unirejeshe kwenye hicho kiti na unisaidie nikae salama kwenye hicho kiti. Kila viti nilivyoandaliwa na mapepo na wachawi na ushirikina, hivyo viti na vitangazia havitakuwa sehemu yangu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, najiondoa, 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 najiondoa kwenye hivyo viti, viti vya mateso katika ulimwengu wa roho, viti vya magonjwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Viti vya umaskini ninavikataa kwenye maisha yangu, viti vya machozi ninavikataa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila aina ya viti ambavyo Bwana hukuvikusudia kwenye hatima yangu ninavifarakanisha na maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Baba, najiondoa kwenye viti ambavyo niliwekwa na mawazo yangu na akili yangu na tamaa zangu. Ninajiondoa kwenye hivyo viti, ninarudi kwenye kiti chako cha kiroho, kiti cha ufalme, kiti cha uwana, kiti cha mamlaka, kiti cha ulinzi, kiti kitakatifu kwa jina la Yesu, kiti cha baraka, kiti cha fursa, cha rohoni na mwilini kwa jina la Yesu. E Mungu Baba, nirejeshe kwa upya. Nimerejea leo, nikubali tena na taarifa njema ipate kunijia katika kiti changu. Na kushukuru Baba, maana utafanya mchakato siku ya leo, nami nitakaa tena kwenye hicho kiti changu ulichonikusudia, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi.